Naomba tuonane sasa hivi.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again, ah.
Calm down. Huyu naye ni kijana mwenzetu. Habari, naitwa Tina. Nimefurahia umeitikia wito.
Shida yako ni nini? Kilichokufanya mpaka unaniita hapa ni kitu gani?
Zumba, mimi ni rafiki mzuri kwako, wala sina ubaya na wewe, lakini kuna kitu nataka tufanye.
Ni kitu gani?
Mimi nakufuatilia muda mrefu kwa sababu umejiingiza kwenye game langu. Kama nilivyokuambia, sina ubaya na wewe, lakini unaowafanyia kazi ndio nina shida nao.
Unamaanisha nini?
Usijali, utanielewa step by step. Nataka unifanyie kazi au tufanye mimi na wewe.
Kwangu mimi hilo halina shida. Ila siwezi kufanya kazi bure bure.
Zumba, aliyokuambia unanifanyia kazi bure bure ni nani? Nitakulipa kiasi cha pesa mara mbili wanachokupa wao.
Sandra! Sandra, amka! Sandra! Umefanya nini ndugu yangu?
Wewe kimya. Kelele. Sitaki kusikia chochote kile unaongea. Nitakata mdomo wako. Kaa kimya. Mwangalie mwenzio.
Sandra! Sandra, amka! Sandra, amka! Sandra, amka! Sandra, Sandra, ni mimi wewe, amka! Sandra! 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 Ni mimi hapa. Winnie. Winnie.
Kwa nini umetaka kuwakutanisha wale?
Kwa sababu wote ni ndugu. Nimeamua kuwaleta sehemu moja. Au wewe unaonaje?
Vipi kama mabosi zangu wakija, ukitaka kumuona yule mwingine na wakakuta wako wawili, itakuwaje?
Kama akija huyu wa sasa tutamuondoa. Zenu akirudi tutamrudisha.
Mbona kama una wasiwasi? Mimi najua unatafuta hela kwa ajili ya nani.
Wewe kwani unanifahamu mimi?
Zumba, nishakwambia kabla na kujua A to Z. Wewe si una mpenzi? Mimi na wewe tupo kwenye zizi moja. Kwa hiyo ulipo wewe ndipo nilipo mimi. Kwa hiyo sio na shaka, mimi na wewe letu ni moja.
Ya, sawa. Lakini chunga sana. Mwanamke wangu asihusishwe na chochote kile.
Ah, Zumba. Kwa nini muhusishe yeye? Mimi nadili na wewe. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
Sawa.
Wewe pekee nakupenda, maichunu ni wendo yangu dawa. Ubavu wangu wa kushoto tunaendana, yani tuko sawa. Unaposema unanipenda, unanifanya zinajaa pawa. Usinichoke mgonjwa, niongeze dawa. Mimi natamani dunia nzima tuishi mimi na wewe, tufurahie mapenzi tukiwa mimi na wewe. Katika wangu mtima baby, urojani wewe, ndo maana ya mapenzi.
Mimi nadhani nishakufikisha nyumbani. Kwa hiyo acha na mimi niende nikapumzike. Baadaye nahisi tutawasiliana.
Sawa. Ila asante sana kwa shopping. Nimefurahi.
Usijali, hivyo ni vitu vidogo tu. Vingine vingi vinakuja.
Under the moon, so wide and bright, nyota
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
where we belong.
Oh. Mungu wangu. Naomi, uko pale kwake kwa ajili ya pesa tu. Hebu acha kuwa hivyo. Mwisho wa siku utajikuta umezama kwenye penzi la huyu baba. Inaonekana wewe mwepesi sana wa kupiga watu eh? Wewe ni nani?
Kaa mbali na mume wangu. Na kuona sana unavyojinengenesha na kumfuata hapa na pale. Binti, yule ni mume wangu mimi. Tena mume halali wa ndoa. Kama umechoka kuishi hapa duniani, nikuone naye tena siku nyingine.
Hivi mama una akili kweli wewe? Hmm? Yaani unakuja hapa unalopoka lopoka tu eti mume wako. Mume yupi? Yaani umeachwa huko, basi hasira zako zote unakuja kuniwekea mimi. My dear, ndoa imekushinda. Kaa kwa kutulia. Tena utulie aswa. Maana siku nyingine ukinipalamia, nitahakikisha unajikuta upo ICU. Kwa sababu ya kipigo nitakacho kupiga, na hutokaa unisahau.
Unasemaje wewe binti? Eh? Labda sijakusikia vizuri. Hebu rudia. Umpige nani? Eh? Unipige mimi? Hebu jaribu. Jaribu kunigusa huu mwili alafu nikuonyeshe kama kweli wewe mwanamke umetimia, umekamilika kabisa na unajisaidia ukiwa umechutama. Niguse. Yaani fanya kama unanigusa tu kidogo alafu nikuonyeshe. Mshenzi wewe.
Mwanamke, Nisikilize, umesha chunda. Tena ukae mbali na mimi. Naomba unyanyue hizi ngwala zako utoke nyumbani kwangu. Toka kwangu sasa hivi kabla sijakuharibu. Fanya haraka.
Labda unifahamu vizuri. Na kama hunifahamu, nitakufahamisha mimi ni nani. Hiyo tabia uliyoanzisha ya kufuatafuata waume za watu, iache haraka sana, la sivyo nitakuharibu. Kaa mbali na mume wangu, shamba wewe.
Umemaliza? Mtu mwenyewe uko hapa. Nyenye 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 kwa mume yupi? Na hapo bado. Hapo ndo naanza, ndo mwanzo my dear. Nitahakikisha namweka hapa. Hachomoki. Ni siku.
Lakini Sandra, hivi atakuwa ni nani anahusika? Kwa sababu huyu mtu anaonekana anatujua kabisa.
Hata sielewi Winnie. Mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Ana kisasi gani na sisi? Mimi wamenitumia tu picha zako. Na walinitumia location ili niende nikaonane nao. Lakini nilipofika hiyo sehemu walinizimisha. Naamka najikuta huku. Mimi sijui ni nani anatufanyia hivi. Lakini mimi ninahisi kabisa huyu atakuwa ni Semeni.
Sasa atakuwa anataka nini jamani? Eh? Anataka nini kutoka kwetu?
Hataki neno mahusiano na John. Winnie, naomba unisikilize. Hatuna muda wa kutosha. Inabidi tuondoke hapa. Hatustahili kubaki hapa.
Sawa, lakini sasa tutaondoka vipi? Sijui hata tuko wapi na mlango amefunga, tutatokaje?
Kuna shida gani? Sikutegemea kupata taarifa ya simu yako.
Sandra hayupo nyumbani na mpaka sasa hivi haijulikani ameenda wapi.
Sasa kama Sandra yupo hapa nyumbani, vinahusiana vipi na wewe kunipigia mimi simu? Yule ni mtu mzima, nadhani ungetafuta namna sahihi ya kuweza kudili nayo na sio kunisumbua.
King, mpaka nimekupigia wewe simu uje hapa ni kwa sababu sina option. Yaani bora hata angekuwa ameondoka na simu yake, ningeweza kumpigia ili niweze kujua yuko wapi. Lakini hata hiyo simu yake kaiacha ndani. Nimekutafuta wewe nikadhani labda unaweza kuwa unafahamu lolote kuhusu hilo.
Nahisi huenda labda bado unahisi Sandra anakuchiti na mimi, si ndio? Na una wivu juu yake? Labda. Lakini kama anakuchiti basi atakuwa anakuchiti na mwanaume mwingine na sio mimi. Umeanza kuwa na wivu sasa na kuyajua maumivu ya mapenzi.
King, sijakuita hapa ili uje kunidhihaki. Nimekuita hapa, nimehisi labda anaweza akawa yupo kwako au labda anaweza kuwa yuko sehemu na hiyo sehemu wewe unaifahamu. Hiyo ndo sababu ya mimi kukupigia wewe simu. Sawa?
Okay. Lakini hata mimi sijaja hapa kwa ajili ya kulumbana na wewe. Na hata hapa nisingefika kama wewe usingenipigia simu yako. Mimi sifahamu chochote kile kinachoendelea na sijui ni kitu gani kimemkuta.
Moyo, roho havina furaha, Mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Hello Suzy.
Wewe uko wapi? Nasikia Wini ametoroka.
What? Sawa na subiri nipitie nyumbani mara moja nakuja. Shit.
Zumba, hakikisha unampata, awe hai au amekufa. Chochote kikienda vibaya, jua wewe ndo unawajibika. Sitaki mipango yangu iharibike kabisa.
Mipango gani?
Jioni.
Nakuuliza mipango gani?
Nilikuwa naongea tu na mama kwa sababu kuna mtu amekimbia na hela zetu za vikoba.
Hivi wewe unanifanya mimi sina akili, sio? Yaani uongee na mamako ndio ushtuke kiasi hiko?
Sasa wewe ndio umenishtua kwa sababu sikujua kama utakuwa maeneo haya.
Are you sure?
Ndio. Basi mimi ngoja nikajiandaa ili niende nyumbani.
Sandra, niache.
Tuondoke wewe, nijikaze.
Naumia.
Unaletaje michongo ya kishamba namna hiyo mpaka mtu anatoroka? Huo ni uzembe Zumba.
Lakini mimi sielewi ametorokaje. Mlango ulikuwa umeshafungwa.
Sikiza nikwambie. Sijaja hapa kutaka kusikiza ngojera zako. Ile ni karata yangu mimi ya mwisho. Endapo nikamkosa nitakuwa nimepoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Hebu harakisha nenda kamlete. Unakuwa kama bobo. Unapewa kazi unaleta masuala ya kishamba.
King.